Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu ziada za rehma na amani zimwendee mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, umekuwa ukiendelea tena kufuatilia vipindi vyetu na hasa darsa zetu hizi katika kipindi hichi kizuri kabisa cha kuweza kwa watu kupata bishara njema kwa yale ambayo yanawasumbua. Kumbuka ya kwamba tulitoa tangazo masiku kadhaa yaliyopita nyuma kwamba tumeombwa na watu kadhaa, na walillahi alhamdu, wakatuomba sana tuweze kuandaa utaratibu wa kutengeneza dua ambazo tutakazozisimamia na kuziendesha wenyewe, lakini dua hizi ziwe kwenye mfumo wa private, mtu na mtu, yani majambo ya mtu moja kwa moja ambayo yatalenga katika jambo lake. Na hii imetokana na nini? Unajua, mara nyingi sana tunaposoma dua za public ni kwamba dua za public zinahitajia ziwe ni dua zenye milango mingi sana, kwa sababu kila mmoja katika wote walio katika mataifa mbalimbali, sehemu mbalimbali, maana yake kila mtu ana jambo lake ambalo munasaba na yeye. Kuna watu wana issue ya maradhi tu, kuna watu wao maisha kwao sio shida, yani wako vizuri, lakini wao shida kwao ni upande wa maradhi tu, mili haiko salama, wanaumwa, wana maumivu na mfano hayo. Lakini kuna watu wao miili yao iko safi, iko salama, shida kwao ni maisha ndiyo mabaya. Kwa hivyo unakuta kila mmoja ana haja yake. Sasa inapofanyika dua ya pamoja katika mazingira kama haya, kuna wakati jambo la mtu linaweza kukosa uzito unaostahiki kulingana na yale ambayo aliyokuwa nayo, ambayo pengine yangehitaji utafiti wa kina. Ndio maana watu wakashauri tuje na utaratibu ambao unaweza ukalenga moja kwa moja katika jambo la mtu husika. Tukatoa mfano kwamba ili mtu apige silaha aliyokuwa nayo, mathalan bastola au bunduki au mkuki, chochote kile, ili uweze kulenga kikato matokeo unayotaka, lazima uwe makini, ulenge vizuri na utumie maarifa ya kutosha ili uamini kabisa kwamba silaha yangu hii haitopotea, itakwenda kupiga mahala husika. Kwa hivyo maana yake uzuri wa private hii ambayo iliombwa na watu katika mataifa mbalimbali kwamba mashehe, ni muda sasa wa nyinyi kutufanyia, uzuri wake ni kwamba tayari mtu anapata nafasi ya kujieleza jambo lake, na analo moja au mawili au matatu, anapewa muda wa kujieleza, na baada ya kujieleza tena anayemweleza ni shekhe mwenyewe, Shekhe Yusufu Diwani Al-Ghazali hafidhahullah. Unapiga simu, unasema naye. Fursa iliyoje hii! Kuna watu wanapata kazi kabisa kutafuta nafasi ya kumpata shekhe. Leo shekhe ametoa nafasi ya kwamba unaweza kupiga simu yake hiyo, zote namba hizo mbili ambazo unaziona hapo zipo WhatsApp. Unapiga simu hapo, unasema naye, iwe kwa voice, iwe kwa message, iwe kwa simu, basi unaeleza la kwako, kama ni moja, mawili, matatu, kisha yeye anakusikiliza kwa taaluma ambayo ilikuwepo. Anapaswa kufahamu kwamba wewe inatakiwa dua gani, kitu gani ambacho kitafaa kwa mazingira gani. Anakuelekeza fursa halisi ya kitu ambacho, mambo yote halisi ambayo yanatakiwa wewe uyaendee ili kukamilisha jambo lako liende katika mustawa uliokuwa bora. Na hapo sasa dua itafanyika ya moja kwa moja katika jambo lako wewe husika. Hii ndio fursa adhimu ambayo watu wenye mtazamo mkubwa wanakimbilia sana. Nami naamini kabisa hata wewe hapo ulipo utaona kwamba hii ni fursa. Unaweza kujiuliza kwamba umeshapita maeneo mengi, umetumia gharama nyingi, umefanya mambo mengi sana, lakini inakuja kwako fursa kama hii, ipupie. Na ni fursa ambayo tunatenga muda, sababu tulisema sababu ya kutoa nafasi ya watu 35 wale ambao tuliowazungumza pale awali ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kupata muda wa kuchambua majambo ya kila mmoja kwa utaratibu wake, kujua nini hasa kinachoweza kuwa kwake ni sehemu ya kutoa matokeo mazuri. Kwa maana hiyo ndio maana tukasema hatuhitaji watu sijui 100 sio ngapi, la hasha wakalla, watu wachache kwanza 35 ambao tutaweza kujikita katika Uchambuzi na utafiti wa majambo yao. Walillahi alhamdu, 35 wamekamilika. Lakini angalia samajabu, tukikuonesha hapa voice, kama utasikilizishwa voice au kama utaoneshwa SMS za watu ambao wamekuwa wakiomba wakilalamika, wana tafadhalini sana mashekhe, idadi hiyo ni ndogo mno, nyie mnafuatiliwa na mamia kwa maelfu ya watu katika mataifa mbalimbali, 35 ni watu wadogo mno, tafadhalini tunaomba mtuongezee nafasi na sisi tuingie, kwa sababu wamekuja watu kadhaa, muda tayari umekwisha. Tunawaambia muda umekwisha, nafasi imekwisha kamilika. Basi inakuwa ni kuomba tu, jitahidini sana, msaidieni jamani, hii ni fursa, mtu saidie na sisi pia tuweze kuingia. Okay, tutafanyaje? Tukatoa nafasi ya kuwaruhusu tena 35 wengine basi, ambao hawa 35 wa mwanzo taratibu zao zinaendelea kukamilika hatua kwa hatua na muda baada ya muda, na wengine tushaanza kuwasiliana nao kwa ajili ya kuanza kuwafanyia majambo yao katika utaratibu. Kikubwa kwako wewe ni utulivu, kwa sababu wanasema wataalamu, man ya'malu bisur'at la ya'mal bilhikma, yani mtu yoyote ambaye anafanya kwa pupa, anakurupuka, la ya'malu bilhikma, hawezi kufanya kwa kupatia kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Kwa hivyo mtu yote ambaye anafanya kitu kwa kukipanga kikaratibiwa vizuri kwa mfumo ambavyo unastahiki, kitu hichi lazima kitoe matokeo yaliyokuwa bora sana. Na hii nakutaka mpenzi mtazamaji wangu kwa makini sana, na ndio maana utaona wazee wetu zamani walifaulu sana, kwamba wao walikuwa wanafanya dua kwa muda mfupi sana, walikuwa wakifanya dua katika mazingira fulani, lakini dua hizi zilikuwa ni za muda mfupi katika macho yako wewe unapoziona, lakini huku nyuma wamezifanyia maandalizi makubwa kwa muda mwingi sana. Pengine unaweza ukamwendea baba, mzee wangu, nimekuja mimi najisikia vibaya, naumwa na kichwa. Anaweza hata kukushika kichwa tu akakusomea qul huwallahu, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Anakuambia basi nenda, inshallah Mwenyezi Mungu atakuponya. Wafika nyumbani kichwa kimepona kabisa. Unajiuliza, wazee hatari. Kumbe wewe umeona alhamdu, umeona ikhlasi tu imesoma qul huwallahu. Nyuma ya pazia mzee alikusha kaa riadha, alikusha kaa kwa muda na masiku kadhaa katumia, aidha miezi katumia kutengeneza khawasi ya hii suratu Ikhlas. Khawasi ni ili tayari hii sura Ikhlas iwe kwake ana uwezo wa kuitumia na ikatoa matokeo ya haraka sana. Yale ambayo unayaona yale matokeo ni muda mwingi mzee huyo alitumia nafasi kuiandaa hii Ikhlas ili kwake iwe ni nafasi ya wepesi kusikilizwa na kutekelezewa majambo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi ndio maana nikasema kwamba hata hii fursa unaiona ya dua hizi tunachukua muda mwingi kuandaa, kwa sababu kazi ipo katika uandaaji siku zote. Mimi hupenda kutoa mfano kwamba usije ukashangaa pale ambapo unapoona bidhaa imetolewa, imeprintiwa kwa ajili ya kutumia. Nimetoa mfano mimi wa simu, naomba pia nirudie tena. Simu hizi ambazo tunazitumia, unaona unaongea na mtu yuko wewe yuko Tanzania, unaongea na mtu yuko Amerika, unaongea na mtu yuko Sweden, popote pa duniani unaongea naye haraka, na muda huo huo mnasikilizana, mnajibizana kwa hali ya haraka sana, kitu ambacho kinaweza kukushangaza kwa akili ya kawaida unapoona ile simu katika hali kama hiyo. Lakini tukasema ajabu katika simu sio ile simu wakati inaprintiwa, baada ya kuona tayari inaprintiwa kwenye kiwanda, sasa unakwenda kupewa simu hii na unaipiga. Ile sio ajabu sana. Ajabu iliyokuwa kubwa kuliko hiyo ni ile ajabu ya mwanzo, ya mtu wa mwanzo ambaye alipata wazo. Walikaa wakawaza kwamba tunafanya nini, tuchanganye nini na nini, tutumie kitu gani mpaka sauti isemwe hapa Tanzania, mtu wa Marekani aipate muda huo huo, tutumie kitu gani? Inawezekana ile jambo liliwachukua watu masaa, likawachukua masiku, likawachukua mawiki, likachukua miezi, likachukua miaka kutafiti ili zoezi, mpaka wakaja wakapata jawabu kwamba tukitumia transistor hii, tukichanganya na hichi na hichi na hichi, moja kwa moja itaweza kufanya kwamba sauti itakwenda Marekani kwa wakati mmoja, na Marekani itatoka kule itakuja Tanzania kwa wakati mmoja. Walitumia muda mwingi sana. Ndio maana unaona baada ya mawazo haya kukamilika, wakaunda vifaa vingine vyote. Baada ya hapo sasa ndio wanaziprinti hizi simu, zinatolewa kwenye kiwanda ili wewe utumie. Wakati wanaprinti Ni mara moja tu zinaprintiwa zinatoka, lakini kazi ilikuwa kubwa kabisa wakati wa kuandaa fikra mpaka wewe uweze kusema sauti ifike. Maana yake ndo kitu ambacho nataka ukielewe. Huu ndo mfano nakupa wa hizi dua, kwamba mpaka unaona zinaandaliwa zitoe matokeo, bwana, zimeandaliwa kwa muda mwingi sana, na hicho ndo kitu ambacho tunaweza kusema tunajipambanua na baadhi ya watu wengine kutokana na kutokuwa na uvivu wa kutafiti. Watu wanajua, mimi naamini kwamba watu wengi wanajua, wana maarifa, lakini shida kubwa ni kujitoa katika jambo la mtu. Ujitoe, sio maskhara. Kuna wakati unakuta jambo la mtu linaelekeza idadi kubwa kabisa ya kisomo kwa mazingira mazito kabisa, ambayo kama hauna hofu ya Mungu, kama hauna ile moyo wa kujitolea kwa ajili ya mwingine, huwezi kufanya. Utafika tu njiani, utasoma kidogo, tayari imetosha. Lakini fursa iliyoje kwamba tunajitahidi kuhakikisha kwamba kila kinachotakiwa kifanyike kwako kinafanyika kwa utaratibu unaostahiki. Hii ndio fursa kipekee ambayo niseme chukua hatua sasa. Wewe ambaye umeona kwamba nafasi ya kwanza imejaa watu 35 wa kwanza wamekamilika, hatua ya pili tayari wenzio washafika 7. Kwenye hii hatua ya pili pia watu wameshafikia 7. Na wewe chukua hatua sasa haraka kuweza kupata nafasi hii ya kuweza na wewe kupata nafasi ya kuingia kwenye grupu la pili, kwa sababu hakika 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 habari zake ni nzito sana. Mimi ni kuombe kwamba kinachotusukuma sisi ni nini? Ni uko usemi unasema man yaishu mufakiru li nafsihi, mtu yote ambaye anaishi akawa akijifikiria yeye peke yake, bas nafsi yake tu, bas huyu mtu ni selfish, yani anani, ni mbinafsi huyu. Fasaishu saghira, mtu huyu huwa hapati sharafu kubwa, Mungu hamuinui. Mtu ambaye ni mbinafsi sana, mara nyingi Allah hampi baraka zake, na mara nyingi anakuwa anaishi katika hali ambayo isiyokuwa nzuri, kwa sababu tayari ana ubinafsi. Kile alichonacho anataka awe nacho yeye peke yake tu, kile alichokuwa kina manufaa kwake basi kiishe kwake yeye peke yake. Basi huyu mtu hawezi kuishi katika maisha yenye sharafu, yenye utukufu mkubwa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini man yaish mufakkiru li nafsihi wa ghairi, yule ambaye ataishi akijifikiria yeye nafsi yake, lakini kisha akawafikiria na wengine namna gani watakavyopata kile ambacho yeye anakifahamu, namna gani na wengine watafahamu kile ambacho yeye anakijua, vipi na wengine watajua kile ambacho yeye anakiweza, vipi na wengine watanufaika na kile ambacho yeye anakiweza. Basi huyu ambaye anakuwa anafikiria kuwafikiria wenzake katika hali kama hii, fasayaishu adhima, huyu ataishi aliyakuwa ni mtu mkubwa sana. Mungu anamtukuza, Mungu anampa nafasi, Mungu anamuinua siku baada ya siku. Ndio maana utaona Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali pamoja nami kila siku tumekuwa tukipewa nafasi mbalimbali, nyadhifa mbalimbali katika mamlaka ya dini, mamlaka sehemu mbalimbali, tukisogezwa. Anayetuinua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si kingine, ni kwa ubora pengine wa jitihada zetu kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu. Allah naye anatusogeza katika baadhi ya maeneo. Niseme niishie hapa kwa leo, tukutane tena katika uchambuzi na mwendelezo wa kupeana taarifa hii na bishara hii njema, lakini pia kuchambua sasa yale ambayo yanakusibu wewe, ili uone kama nawe unafaa kukosa fursa hii au unafaa kuikimbilia hii fursa bihaulillahi alkarim. Niseme mimi ni Sheikh Sabasi Al-Kubra, wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namba za kupiga ni hizo hapo ambazo unaziona hapo, ndo namba za kupiga. Piga sasa, tuma SMS, tuma voice, sema na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah. Naam.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.